Habari za saizi, kwa majina naitwa Aminata, ninafanya kazi na kampuni ya Bifsuma. Leo niko hapa kukueleza namna ya kutibu UTI sugu, fangasi sugu na magonjwa yote katika sehemu za siri za mwanamke bila madhara. Mwanamke anapitia vipindi vikuu vitano, ambapo katika vipindi hivyo atavunja ungo, atashiriki tendo la ndoa, atapata ujauzito, atajifungua, na anapokuwa hedhi imeenda kidogo, hedhi yake itakoma. Kwa hiyo katika vipindi vyote hivi vitano, kitu unachotakiwa kufanya ni kuzingatia usafi, ni kuzingatia kufanya yale mambo ambayo yatakupelekea wewe kuumwa UTI na magonjwa mengine ambayo ndio yamekuwa ni sugu kwetu sisi wanawake. Na sababu hasa za kuugua magonjwa kama UTI na fungus, miwasho na uke kutoa harufu na kadhalika, sababu zinazopelekea magonjwa hayo, kwanza kabisa ni vyoo vya kuchangia. Hii inatokana maybe na mazingira ya kazi unapofanyia, au wanafunzi mashuleni, au labda unakuwa huko nje ya eneo la nyumbani kwa muda mrefu, kwa hiyo itakubidi kutumia vyoo vya public. Na mara nyingi vyoo hivi unavikuta viko maofisini, viko stendi, viko sehemu nyingi. Kwa hiyo sasa unakuta kama vyoo vyenyewe vinakuwa havipo katika hali ya usafi, kusafishwa na madawa na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kulingana na maumbile yetu sisi tulivyoumbwa, ni rahisi kushambuliwa na magonjwa kama UTI. Na kitu kingine, nguo za kubana. Nguo za kubana kadhalika ni kama skin tight, skin jeans. Unapopendelea sana kuvaa nguo kama hizi, unaukosesha uke, unakosesha uhuru wa sehemu zako za siri. Kwa hiyo unakuwa mtu hauko huru. Kwa hivyo lile joto la huku linapozidi, bakteria wanaform, na wale bakteria wanapozidi ndo unapata magonjwa kama hayo. Lakini vile vile matumizi ya tishu, matumizi ya pedi ambazo kimsingi ni za nylon, zinazosababisha ukiwa katika siku zako, kwa ule uchafu, ile damu badala ya kunyonywa na pamba, kwa hiyo inakuta ni nylon, alafu inagota chini, alafu inapanda juu. Kimsingi ndio pedi za nylon zilivyo. Na kitu kingine ni matumizi ya antibiotics yaliyopitiliza. Unapotumia sana antibiotics unakuwa unaua bakteria, unapoua bakteria unakosa ulinzi, na unapokosa ulinzi unapata magonjwa kama hayo ya fungus, UTI na kadhalika. Sasa basi, ili kujikinga na magonjwa kama hayo, kuna dawa ambayo inaitwa Femicare. Femicare ni dawa maalumu iliyotengenezwa kwa ajili ya mwanamke ambayo inatibu magonjwa hayo, isipokuwa magonjwa ya zinaa, haitibu magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo Femicare inatibu magonjwa kama hayo, na ambapo mwanamke unashauriwa kutumia Femicare hata kama huumwi magonjwa kama hayo, kwa sababu ni nzuri sana kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu unapotumia Femicare unaongeza bakteria, wanazaana wale bakteria wazuri, na bakteria wanapokuwa ni wazuri, ina maana unakuwa una ulinzi wa kutosha sehemu zako za siri, hivyo magonjwa hayatakushambulia. Lakini vile vile kama wewe mwanamke kuta zako za uke zimelegea, unakuta wengine sehemu zao wanakuwa ni matundu makubwa sana, au labda wanakuwa yani uke umelegea. Kwa hiyo Femicare ni dawa ambayo ni nzuri sana, itakusaidia kubana misuli ya uke, haina madhara kwa sababu tunaambiwa tusitumie vitu vyenye, tusiongeze kitu chochote katika sehemu zetu za siri. Kwa hiyo hii dawa haina madhara kabisa, 100%. Lakini vile vile Femicare inazibua mirija ya uzazi iliyoziba. Kwa hiyo kama wewe mirija yako imeshindikana na kadhalika na kadhalika, hii dawa itakusaidia kuzibua mirija kama utaitumia kwa muda mrefu, itakusaidia tatizo lako. Lakini vile vile Femicare inalinda kama nilivyosema, hata kama huumwi unaweza ukaitumia, kama umetoka period unaweza ukatumia hata mara moja kwa mwezi. Ndivyo ambavyo mimi nafanya.
Kwa hiyo mbali na kutibu inalinda pia. Kwa hiyo hata kama uumwi unashauriwa uwe na Femicare yako ndani, unapotoka katika siku zako unatumia. Lakini vile vile mbali na kutumia Femicare hii tunashauriwa kuwa ni wasafi, tupunguze matumizi ya nguo za kubana. Tunapoenda vyooni, kama ni vyoo hivi vya kushare, hakikisha labda hata unainama kidogo, usikae moja kwa moja. Lakini vile vile tunashauriwa kuanika nguo za ndani nje na tuvae nguo ambazo ni za cotton, ambazo zitakuwa ni rahisi kunyonya ule unyevunyevu, sababu sehemu hizi zinapokuwa zina unyevu ni rahisi sana kupata maambukizi ya fungus. Kwa hivyo Femicare inapatikana hapa hapa Dar es Salaam, tuko na mikoani kwa bei rahisi sana ambao mtu yoyote anaweza akainunua, sio gharama sana. Na ili kuipata dawa hii unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba zangu za simu 0768 49 81 63. Asante, bye.